Mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu. Kwa yule ambaye asinifahamu, jina langu mimi naitwa Sarah na huwa naposti video mbalimbali kuhusiana na jinsi ya kutunza nywele nyumbani, nywele zako za asili, nywele zako natural, kwa kutumia vitu ambavyo ni simple kabisa vilivyopo majumbani. Na siku ya leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutunza nywele ukiwa umesuka kama mimi hapa, na jinsi ya kuondoa mba kwenye nywele zako kwa kutumia tangawizi. Wengi tunaijua hii tangawizi. Leo nitawafundisha jinsi ya kutumia hii kuondoa mba, lakini pia jinsi ya kutunza nywele zako ukiwa umesuka, kuepuka kichwa kuwashwa, nywele kufumuka haraka ukiwa umesuka. Kaa nami mwanzo mpaka mwisho, angalia video yangu. Usisahau kulike, comment na kusubscribe. Karibu. Tutatumia maji, haya ni maji ya kawaida, maji ya nyumbani, natumaini kila mtu anaweza akawa nayo. Haya ni maji ya kawaida, maji ya bombani, na hii ni chupa tu ya kuspray. Kwa hiyo kama hauna chupa, unaweza ukachukua kibogo chako ukatengeneza, ukahakikisha una maji yanatoka. Kwa hiyo ni maji, kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, tuna mafuta yetu pendwa, mafuta ya castor oil. Kwa hiyo ukiwa umesuka, usikae na nywele kavu. Nywele kavu zinakatika, nywele kavu zinapuputika. Kwa hiyo ukiwa umesuka, usiache nywele yako ikawa kavu. Nywele ikiwa kavu, hautaona ukuaji wa nywele yako. Kwa hiyo ili nywele yako sasa iwe nzuri, nywele yako elezea umuhimu wake, kwa nini ni mazuri kwenye nywele, yanafanya nywele zinakuwa nyeusi, nywele zako zinajaa, nywele zako zinarefuka kwa wale ambao wana nywele natural kama zangu hivi.
Jinsi ya kuweka. Sasa kwenye kuweka hapa utachukua maji yako. Tunaanza na maji kwanza. Kwa hiyo una spray kwenye ngozi ya nywele zako ya kichwa, then una spray kwenye nywele. Kwa hiyo ukispray kwenye, kama umesuka kama mimi style ya kawaida, lakini kama ni rasta na vingine spray tu kwenye ngozi, ni salama pia. Kwa hiyo uta spray kwenye ngozi na nywele, kisha spray hivyo, hakikisha una massage kuhakikisha maji yako yanapita katika ngozi yako. Na ukisha spray hakikisha una massage. Kumassage ni muhimu kabisa, na hii inasaidia ulichopaka kuingia kwenye ngozi yako. Kwa hiyo spray kote, tunaanza na maji kwenye nywele nyuma, kote kote una spray ukiwa umesuka nywele yako. Hii ni nzuri sana, yani ni nzuri sana kwenye nywele, hautojutia. Ukiwa unafanya hivi utaona matokeo mazuri mazuri sana. Kwa hiyo usiache.
Spray.
Na unavyoona nimesha spray kwenye ngozi kote, kwa hiyo usisahau kwenye nywele, ni muhimu. Nywele ikiwa kavu, nywele yako inakatika, nywele yako inapuputika. Kwa hiyo mpaka kwenye nywele una spray kama hivyo, hakikisha kote umefanya hivyo. Hii ni muhimu sana. Yaani hautasikia kuwashwa, hautasikia ile mtu anagonga kichwa chake, kichwa kinamuuma, ni kwa sababu ngozi ya kichwa chako ni kavu, ndo maana unapata mambo kama hayo. Kwa hiyo ni simple kabisa, spray kwenye nywele zako zote, hakikisha umespray, hakikisha umepaka vizuri kote, na baada ya hapo massage ngozi ya kichwa chako. Usisahau kumassage, ni muhimu kabisa. Massage, chukua muda, pempa pempa, zipe raha nywele zako. Siku moja moja sio vibaya. Na ukiwa umesuka unafanya hivi kwa wiki mara 3 tu inatosha. Kwa hiyo ni muhimu sana. Baada ya hapo, hatua inayofuata ni hapa.
Kwa hiyo ukishapaka
Ukishapaka maji, hatua inayofuata ni mafuta, na hayo ni mafuta ya castor oil kama nilivyokwisha kuyaonyesha mwanzo. Utakuwa unapaka kwenye ngozi yako. Kwa hiyo hakikisha unapaka kwenye mstari ile ya nywele, kama umesuka staili yoyote ile, hakikisha unapaka kwenye ngozi ya kichwa chako. Unaanza maji, yanayofuata ni mafuta, unapaka kwenye ngozi kote, na ukishamaliza unapaka na kwenye nywele zako. Hii hata ukiwa unafumua nywele zako hautasikia ile nywele zinauma wakati unafumua. Nywele zitakuwa zina unyevu, na nywele zikiwa na unyevu, nywele zako haziumi, nywele zako zinakuwa laini, nywele zako zinakuwa, alafu nywele zinajaa. Kwa hiyo kama ulikuwa unasumbuliwa na kuwashwa kwa sababu ya nywele kavu, hii ni nzuri na hii inafaa kabisa kwa nywele zako.
Kumbuka kumassage, hakikisha una massage. Hii ni process muhimu sana. Ukishafanya hivyo, hakikisha una massage ngozi ya kichwa chako kuhakikisha kabisa unaruhusu sasa product hii au mafuta na maji kupenya vizuri kwenye ngozi ya kichwa chako. Kama una swali unaweza ukaniuliza hapo chini. Kama una suggestion yoyote unaweza ukaandika, lakini usisahau kusubscribe. Ukisubscribe unasaidia ukuaji wa chaneli yangu, unaifanya chaneli yangu iendelee kukua vizuri. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo ili kuepuka kugonga gonga kichwa chako, kuepuka kupata usumbufu wakati umesuka. Unakuwa
Salama. Kwa hiyo tumemaliza jambo la kwanza, tunakuja jambo la pili ambao ni jinsi ya kuondoa mba kichwani kwa kutumia tangawizi. Steps zake ni very. So hii hapa nitaelezea bila kuonyesha jinsi ya kutumia kwa sababu leo sipaki, ila kuna wengi waliotumia na wengi wanajua matokeo yake. Kwa hiyo ambaye una mba, unawashwa kichwa, yani hata ukifanya hii step ambayo nilikuonyesha bado unawashwa, wewe unahitaji kutumia hii. Tangawizi ni rahisi, ni simple. Unachukua tangawizi yako kama hii, unaimenya. Baada ya kuimenya, unaiosha kwanza vizuri, unaimenya, alafu utakuwa unaparuza kwenye ile paruzio ya carrot, au kama una blender unaiblend. Ile juisi unayoipata, kijiko kimoja unakichukua, unaweka kwenye kibobo, unaweka na maji kidogo. Kijiko kimoja unaweza ukaweka kwenye maji haya hapa. Ukishaweka basi unakuwa unapaka kwenye ngozi yako, una spray kwenye ngozi yako, unakuwa una spray kama maji hapa ninavyo spray. Baada ya hapo ukisha spray una massage, na ukishamaliza unafanya
Ukishamaliza kupaka utakuwa unahitaji satini, kofia ile ya satini, au kama una skafu ya satini utafunga kwa dakika 15, na baada ya hapo nywele zako zitakuwa salama, utaepukana na matatizo ya kuwashwa, kusikia ukavu kwenye ngozi au kifumua nywele zinakatika. Asante kwa kuangalia video yangu mpaka hapa. Usisahau kulike, comment na subscribe. Bye na karibu tena wakati mwingine.